Leo ni siku ambayo kuna utukufu wa Mungu, kuna uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuwepo na mtumishi wake, mtumishi wa Mungu ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akimwimbia Mungu nyimbo za Injili na watu wamekuwa wakimfahamu na kupitia muziki wake wa Injili, na amekuwa akigusa watu wengi, akigusa mioyo ya watu wengi na bado anaendelea kugusa mioyo ya watu wengi. Si mwingine ni malkia wa muziki wa Injili, Rose Muhando. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Habari za uzima?
Mungu ni mwema.
Nimekutafuta muda mrefu sana na leo mimi nafurahi kukupata.
Kurukaruka tu kwingi, nenda huku rudi, huduma, majukumu yamekuwa mengi.
Kwanza mimi nikupongeze kwa kuzindua albamu yako mwezi wa pili. Nikupongeze sana na ulinikaribisha japokuwa kidogo mambo yalikuwa mengi, ila hongera.
Asante sana, namshukuru Mungu kwamba nilichotamani kukifanya nilikifanya na Mungu alinisaidia sana. Yeah.
Kwa nini imekuwa Kenya? Swali la kwanza. Lakini kwa nini imekuwa ni gharama kubwa sana watu kufika kwenye uzinduzi wa albamu ya Rose Muhando? Kenya shillings 50,000. Sasa na shilingi ngapi za Kitanzania?
1 million point one.
1 million point one. Hela ni kubwa sana. Kwa nini ilikuwa Kenya na kwa nini kiingilio kilikuwa kikubwa hivyo?
Unajua sisi tunaamini kwa kile Mungu anachofanya, kwa sababu Mungu kwanza tunayemwabudu na kumtumikia sio Mungu mdogo mdogo. Kama wanamuziki tu wa secular wanaweza wakafanya kitu kikubwa kwa gharama kubwa, why kwa Mungu huyu ambaye sisi tunamtumikia, ambaye ameniumba mimi, ameumba wewe na ameumba kila mtu, hata yule mwanamuziki unaona wa secular, awe Marekani mwanamuziki mkubwa, wote tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo kama wote tumeumbwa na Mungu, basi tunaweza kufanya makubwa sana katika Mungu huyu huyu.
Tuzungumzie safari yako Rose Muhando. Mwaka 2004 nadhani ndo tulianza na Mteule wa Macho, okay? Safari ikaenda ikaenda, lakini katikati safari ilikuja ikakoma. Tutamani kufahamu nini ambacho kilitokea kwa Rose Muhando, kwa sababu tulisikia vitu vingi ambavyo vinaendelea. Rose Muhando aliumwa, Rose Muhando alijihusisha na masuala ya madawa. Yaani tulisikia vitu vingi sana hapa katikati. Tutamani kufahamu Rose Muhando, nini kilitokea kikarudisha nyuma huduma yako?
Of course sio kurudisha nyuma huduma yangu, lakini niseme hivi, kilichotokea kwangu sio mimi mtu wa kwanza. Kwanza naomba dunia ielewe. Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua, na hatua za maisha yangu ziko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo yote niliyopitia Mungu alikuwa anajua nitapitia, kama alivyopitia Elia. Elia alipogombana na Jezebel ambaye alikuwa mke wa mfalme Ahab, kwa sababu ya kupinga taifa la Israeli kumwabudu Mungu Baali, Jezebel alimchukia sana Elia. Aliwaua manabii na akawa anamtafuta Elia muue, kwa sababu Elia alikuwa anaabudu Mungu wa kweli na Jezebel alikuwa anaabudu uchawi. Alikuwa anawaaminisha taifa la Israeli na kuhamasisha kumwabudu Mungu mwingine ambaye sio Mungu wao wa mbinguni. Kwa hiyo alichukia, hatimaye akaua manabii wote, na baadaye Elia akakimbilia jangwani. Alikaa sana jangwani, akaishi kwenye mapango, akalala kwenye mapango. Kwa hiyo unaona mjini hakuonekana kwa kipindi cha miaka kama mitatu. Unaona? Kwa hiyo hata mvua haikunyesha miaka mitatu. Elia alikuwa jangwani tu, analishwa na kunguru na maisha yake yakawa hivyo. Kwa hiyo alikutana na Mungu kule kule jangwani, ambako kama watu wa Israeli waliona kwamba sasa, au Jezebel anaona sasa yule mpinzani wangu hayupo, kwa hiyo alifurahia. Kumbe kule jangwani ndipo Elia alipokuwa anazungumza na Mungu katika jangwa lile lile, katika shida ile ile. Kwa hiyo hata mimi yale ambayo nimepitia, nilipita kwa sababu iliamriwa nipite vile kwa wakati ule, ili na mimi nikutane na Mungu kwa namna nyingine, kwa nguvu nyingine, kwa wakati mwingine na kwa mazingira mengine. Kwa ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo lazima kuwe na sababu. Yaani hayo mazingira lazima yatengenezwe na sababu. Na sababu ilikuwa ni kuumwa kwangu. Kwa hiyo watu wengine waliongea vitu vingi. Oh, Rose amejihusisha sijui na madawa ya kulevya, Rose amefanya hivi. Kwanza mimi nashangaa. Mimi sijui hata madawa ya kulevya yakoje, yana rangi gani, mimi sijui. Yaani ukweli sijui. Hata daktari wangu alishangaa sana. Kwa sababu hizo rumors zilikuwa kubwa. Daktari wangu alishangaa kweli kwamba kwa nini watu wanaongea vitu hawajui ukweli nyuma ya pazia. Ukweli mimi nilipotoa albamu yangu ya Mteule Uwe Macho, hakuna mtu alikuwa anajua kulikuwa na siri gani nyuma ya pazia.
Nilipitia mambo mengi sana mazito, magumu, mateso, adha. Kwa kawaida mimi sio muongeaji, yani siwezi kuongea sijui nini, kushitaki tuseme.
Labda kidogo tu watu wajifunze, watu wafahamu ili waelewe kwamba kuna wakati Rose alipitia wakati mgumu, sio kwamba labda alikuwa anatumia madawa ya kulevya, sio kwamba labda alikuwa anajihusisha labda na, kwa sababu kila mtu ana imani yake, unajua eh?
Unaona, na nataka niongee hivi niwasaidie tu kwamba kila mtu duniani ameumbwa na jaribu lake. Hata kama la kwako halipo leo, basi lipo linakuja. Lakini pia jaribu linakuja kulingana na ukubwa wa kazi unayoifanya na ukubwa wa imani yako na jukumu lako. Kwa hiyo jaribu lako litakuja kwa ukubwa ule ule. Unanielewa vizuri? Mimi ni mwanamuziki ambaye kiukweli mimi ni mwinjilisti ndani. Nafikiri nyimbo zangu ukizisikia nyingi za kuonya, nyingi za kukalipia. Nikiongea habari ya kuwa Mungu naongea kweli kweli kwamba Mungu ni mkuu, na namuelezea Mungu, nafafanua kwa nini nasema Mungu ni mkuu. Na nikikemea kitu nakemea kweli kwa sababu najua kwa nini nakemea. Unaona? Kwa hiyo katika ulimwengu wa pili shetani hapendi, na wale wote ambao wanaabudu huko hawapendi kwamba nakemea. Kwa hiyo vita yangu inakuwa inainuka, inakuwa kubwa sawa sawa na kile nilichokiimba. Unanielewa vizuri eh? Sawa na kile nilichokiimba. Ningekuwa tunaimba rahisi rahisi tu, yani nyimbo za rahisi za kumtia mtu moyo, kumfariji tu, kwamba hata akifanya vibaya unafariji, haya singenikuta. Lakini ni kwa sababu mimi ninaimba kama mtu ambaye niko vitani. Nikisema nakemea baya, nakemea kweli kweli. Na nikisema nasifu ukuu wa Mungu, nasifu kweli kweli. Kwamba nitamuelezea Mungu kwamba ni mkubwa. Hata kama mtu hajui kuelewa Mungu ni nani, ataelewa tu nikiimba. Kwa sababu najua kumuelezea Mungu kupitia neno lake. Kwa hiyo tangu mwaka 2004 nilipitia kwenye vitu vigumu sana. Kifupi tu niseme nilizungukwa na watu ambao hawakuwa pia sahihi sana kwangu. Naona hawakuwa sahihi sana kwangu. Nilipitia magumu, mateso, adha, vipigo, udhalilishwaji na kadhalika. Kwa hiyo katika miaka 10 kuvumilia mambo kama hayo inahitaji moyo wa ziada. Ikumbukwe nina mwili wa nyama kabisa kama watu wengine, mwili wa maumivu, mwili wa uchungu kama watu wengine, naumia kama mtu mwingine, lakini nimevumilia sana mpaka ikafika mahali ile hali ya uvumilivu. Unajua kila mtu ana kikomo cha kuvumilia. Sasa ile hali kaniathiri mimi kisaikolojia, nikaumia sana. Unaona? Ile hali iliniumiza kupita kiasi, nikawa na uchungu mpaka nikafika mahali nikaanza kusikia vibaya. Unajua nilifika mahali hata kula siwezi kula. Nafika mahali hata nyumbani kwangu sipapendi. Yaani nilifika, ukweli nilifikia hatua ngumu sana ya mateso. Lakini kwa nini nilifikia hivyo? Kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kusema kwamba anaposema ndio ile hali inaondoka kwenye maisha yake. Lakini sasa ukikosa mahali pa kwenda kusema, kule kunyamaza kwako kunakuwa tatizo tayari, na ndivyo ilivyokuwa kwangu. Kwa hiyo siwezi kuelezea mateso gani nilipata, vipigo gani na kwa sababu gani, lakini mahali pengine nilishaeleza, labda unafanya kazi, pesa hujui unapoenda, unadhulumiwa na huwezi kuuliza, ukiulizwa unaweza ukapigwa na ukadhalilishwa, ukatishiwa kuuawa. Lakini pia mahali hata pa kwenda kushtaki hapakuwepo, kwa sababu sikuwa na sauti ya kwenda mahali popote kushtaki. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani ni kama mtu unaishi ulijengewa boma, huwezi kutoka. Unaona? Huwezi kuonana na mtu yoyote. Aliyekushikilia ndo huyo huyo, huwezi yani huruhusiwi kukutana na mtu yote kumueleza chochote. Kwa hiyo hili iliniwa vigumu sana. Unaona? Hata dakika ya mwisho kabisa niliposema kwamba liwalo na liwe, ukweli. Mimi wacha tu niwaambie ukweli. Hata kwa kwangu uhuru hivi nilivyo hivi, ilinigharimu damu yangu mwenyewe. Nasema ilinigharimu damu yangu kwa sababu siku ya mwisho ambayo niliona, nilisema kwamba okay, mimi niko tayari kufa. Nilimwambia mtesi wangu niko tayari kufa, nifanye chochote unachojua, lakini ukweli niko tayari kufa. Ukweli nilipigwa sana mpaka yani damu zangu zilikuwa zinamwagika. Na uzuri kuna baadhi ya maproducer walikuwepo hiyo siku. Kwa hiyo walishuhudia kile kipigo nilichopigwa kama mbwa mwizi.
Ilikuwa ni studio, situation ilikuwa ni wapi? Yani kulikuwa
Alikuwa anafanya mazoezi ya ile albamu yangu ya Utamu wa Yesu. Ndio hiyo siku sasa nilipigwa sana mpaka yani sio hata nikwambieje. Hata kuna askofu walikuwepo. Kwa hiyo ni sijui niseme nini, lakini vitu vingine ningekuwa mahakamani ningeongea sana. Lakini haina maana. Nazungumza tu sasa hivi kwa sababu niko huru na imekuwa kama story. Lakini ukweli nilipitia maumivu makali sana. Sasa nikajiuliza, Maana wakati mimi naanza kuimba babangu hakuwepo, alishafariki, alibaki mamangu tu. Lakini tulienda vizuri. Mamangu alipofariki ndo nilipoanza kuona yale mateso, kwa sababu mtu alijua kabisa mimi sina mahali pa kwenda. Ndugu zangu wa damu, mimi ni Waislamu kabisa, mimi ni Mkristo peke yangu. Kwa hiyo kuelezea habari za mambo ya kanisani na wao watu wa imani nyingine, na mimi nilitoka kule, unajua inakuwa ngumu watu kukusikiliza. Sasa nitakachokuambia tulikwambia na tulikwambia uache na ukusikia. Lakini basi kwa sababu nilikuwa nampenda Mungu nilikubali kupigwa. Ukweli hata uhuru wangu nauona. Ili nigharimu damu, watu wasione kuugua eti nimeugua tu nimelazwa. Acha kuugua. Kuna mambo pia magumu nimepitia kuliko haya. Kwa kwangu uhuru nisema liwalo na liwe na nibaki mimi na Mungu wangu, lakini siko tayari kufanya chochote ambacho kitanitenga na uso wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ukweli ilinigharimu, nilipigwa sana. Yaani huu mwili wote ulikuwa kama sijui nini. Niseme tu kifupi ilikuwa hivyo. Na nashukuru wale maproducer walikuwepo, askofu walikuwepo, na kulikuwa na baadhi ya maaskari walikuwepo. Lakini kwa hekima ya askofu lile jambo alisimamia kama baba. Na kwa muda alinichukua nikakaa kwake. Baadaye nikarudi nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilipitia vitu vingi. Unajua hamna kitu kibaya duniani, hata kwako wewe ni kijana leo. Hamna kitu kibaya kama mtu kudhalilishwa mbele ya watoto wake. Inaumiza sana. Kwa hiyo hii hali niliyopitia mimi sio imeniathiri mimi, lakini imeumiza mpaka watoto wangu. Ninavyokuambia hivi. Mtoto wako anapoona unapitia vitu vigumu na ni mkubwa, anaangalia, inamjengea ile hofu, uoga na kuona hii dunia kumbe watu wote wako hivi, hata kama kuna watu wazuri. Iliniumiza sana sana kwa sababu mimi nilikuwa napigwa, watoto wangu wanaangalia. Kwa tulikuwa tunaishi maisha kama vile, unajua nini, kama nchi iko kwenye vita, sasa mkiona tu waasi wanapita mnaingia ndani mnajifungia, ndivyo tulikuwa tunaishi. Kwa maisha yalikuwa namna hiyo. Lakini baada hali hiyo kuwa mbaya, yule rafiki yangu niliimba naye kiatu kivue. Nienda Nairobi, nilikuwa nimekonda. Na nilikuwa napitia kwenye situation hiyo kwamba niko na depression, niko na maumivu. Bishop akaniona akaniambia, mbona sikuoni Rose? Mbona hali yako imekuwa hivyo? Nikamwambia, akaniambia mbona naona kama kuna kitu unapitia. Baadaye ndo akaniombea, ndo kama zile mliona clip zilitembea sana YouTube. Kwa hiyo pale ndo kila mtu aliongea, lakini hakuna mtu alikuwa anajua ukweli nyuma ya pazia na mapito niliyopitia kama mimi mwenyewe hivi ninavyokuambia. Ndio maana hata siku moja niliongea mahali fulani nikasema kuna mambo naweza kuongea hapa kwenye media, lakini kuna mambo mengine labda naweza kuongea yani yanahitaji yani kisheria zaidi, yani serikali ndio inaweza nikasimama nikaiambia, lakini siwezi kuongea hivi kwenye media ovyo kwa sababu yanahitaji wanasheria, yanahitaji kila kitu. Siwezi kuyaongea, ila tu kitu naongea kwa sababu kama kuna watu pia wana tabia kama hii ambayo mimi nilikuwa natendewa huko nyuma, wawe managers wa wasanii au wa watu wowote au mtu yoyote ambaye anaweza kumtendea binadamu mwenzake unyama kama huu, naongea hivi ili waache, sababu inamwekea mtu kwenye mateso makubwa sana bila we kujua. Unaweza ukamtesa mtu sijui anaumia kiasi gani, anaathirika kiasi gani. Kwani niathirika sana kisaikolojia. Kwa hiyo ndo nikapelekwa hospitali, nikakaa pale kama miezi mitano. Miezi mitano nikaa pale nikihudumiwa na kisaikolojia. Madaktari wa psychological walikuwa wanakuja wakipishana. Wakenya walijitolea kuhakikisha wanalipa bills zote za hospitalini na kila kitu, waimbaji kama Anastasia Mukabwa, Solomon Mukubwa na wengine, Evelyn Muthoka, Betty Bayo na watu wengine wakajitolea sana kusimama karibu, yani kuhakikisha kwamba nahudumiwa vile ipasavyo mpaka dakika mwisho nikapona, nikarudi. Kwa hiyo mtu kuongea hivyo vitu anaongea tu ajui kama nyuma ya pazia kulikuwa na nini kinaendelea. Hakuna kitu kibaya, narudia tena, kama upite kwenye magumu kama hayo, kwanza mwanamke, lakini pia upite kwenye magumu kama hayo alafu ukakosa nguvu, ukakosa mahali pa kwenda, ni kama umefungiwa kwenye chumba ambacho hakina mlango, huwezi kutoka. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikubali kupigwa, nilikubali mpaka damu yangu kumwagika, lakini sikio tu nilisema hata kama leo nakufa, lakini Mungu atanipokea kwa sababu anajua nimekataa kufanya 1 2 3. Siko tayari. Kwa hiyo romance zimekuwa nyingi, na mpaka leo mtu nikimuuliza, hebu niambie tu moja mpaka mwisho, unajua nini kuhusu mimi? Hakuna mtu anajua. Kila mtu alikuwa ananiona nje tu nimetoka, naimba pale nyumbani kwangu, nilikuwa nafanyia mazoezi pale, styles nini, watu wanaona naimba, nacheka, nafanya nini jukwani. Hakuna mtu alikuwa anajua napitia. Wakati mwingine Nilikuwa napanda jukwani naimba, lakini nimetoka kulia. Unaona, nimetoka kuumizwa saa hiyo hiyo, lakini nafuta machozi, napanda jukwani na perform, yani kuliko kawaida. Mtu anasema mtu huyu ana amani, lakini sio kweli. Kwa hiyo nataka niseme hivi, sio mimi tu napitia, nafikiri wako watu wengi pia wanapitia katika hayo, na pengine unaweza kukuta hata mwimbaji au msanii mwingine amefanya kitu, umesema kwani amefanya hivi, yani mkamlaumu kwa kile ambacho mnakiona saa zile, lakini nyuma ya huku jaribu ni kuangalia kuna nini kiko nyuma yake ambacho kinasababisha amefikia ule wakati aliofikia. Yeah.
Tunatamani kufahamu Rose, management yako ilikuwa inaongozwa na mume wako?
Sijawahi kuwa na mume hata mara moja. Nilikuwa naongoza tu na management yangu, nilikuwa kuna mzee mmoja wa kanisa tu, yeye ndo alikuwa ananisaidia kunisimamia basi.
Wakati hayo yote yanaendelea, sasa management yako inakuumiza kwa sababu ile clip ambayo umesema ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inasikika ikisema kwamba wamechukua magari yangu yote, wamechukua mali zako, huna uwezo hata hukuwa na uwezo hata wa kulipa fees ya watoto. Tutamani kufahamu wakati haya yote yanatokea, serikali ilikuwa wapi? Kupata nafasi labda ya kuzungumza na waimbaji wa muziki wa Injili labda kutokea hapa Tanzania ama Kenya kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kupata msaada.
Mimi nadhani waimbaji wa Kenya, unaona kama vile hata nilivyokuwa napitia, baadhi walikuwa wanafahamu, hata yale mengine walikuwa napitia. Lakini unajua mtu wa nchi nyingine ni ngumu sana kuja kuelezea habari ya mambo ya mtu wa nchi nyingine. Unanielewa? Ndio maana unaona pale ilipotokea tatizo nikiwa kwao, waliperform kama wao kwa sababu nilikuwa tayari niko mikononi mwao kwa wakati ule. Na walifanya kwa sehemu yao mpaka mimi leo niko hivi. Unaona? Huku kwetu siwezi kulaumu mtu yoyote, lakini kama nilivyokuambia kwamba unajua nilikuwa naishi kama chumba, mtu uliofungiwa chumbani, huwezi kukutana na wenzako, huwezi kukutana na watu, aidha labda ukutane na mkuu wa kituo au nani au nani, hivi useme hamna. Ilikuwa ngumu.
Unadhani kuna sehemu ambapo Rose alimkosea Mungu ndio maana Mungu akaruhusu hili jaribu limpitie Rose?
Mimi sijui kama nilimkosea Mungu. Kama kukataa kutenda dhambi ndio kumkosea Mungu, basi nitakuwa mimi nimemkosea sana, kwa sababu nilikataa kufanya kile ambacho nilijua kitanitenga na uso wa Mungu, na ndio kilichonifanya niteseke maisha yangu yote hayo. Yeah.
Tunafahamu wakati huo Rose ulikuwa ni mtu ambaye ukimtaja Rose ni msanii ambaye lazima uweke kwenye listi ya wasanii wa gospel ambao walikuwa wana uwezo, kwa maana ya kwamba pesa na vitu kama hivyo, magari. Ilikuwa wakati mwingine nakumbuka kuna watu walikuwa wanasema sema huko, ilikuwa si rahisi kumpata Rose kama una milioni 1 kwa wakati huo. Natamani kufahamu pia hizi mali, fedha, magari yalipukutika pukutika vipi?
Yaani labda mimi nikwambie hivi, mfano mimi nakuja kwako wewe hapo, si ndio? Ndio kwanza hujui kitu chochote. Hujui kitu kuhusu gari, kuhusu mali, kuhusu fedha, maana mimi nilitoka tu familia ya kawaida sana kwetu kijijini. Alafu mimi kama Rose na kuhakikishia kwamba nitakuwa pamoja na wewe, nitakusaidia. Nadhani utapokea vizuri na utajituma sana. Lakini kumbe behind nina kitu nataka kwako. Yaani ule msaada wangu nyuma yake kuna kitu nataka. Tunaenda na wewe, utafanya hiki, utafanya, utaimba, utafanya nini, utafanya kazi zako na nini, utazalisha hiki na hiki. Lakini siku zinavyokwenda utaanza kugundua kwamba sio kusaidiwa, ila uko pale kama mfanyakazi. Unajisikiaje? Yeah, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kuna kitu hapa Rose tunajaribu kama kukificha kuhusiana na management yako. Kwanza management yako ilikuwa ni ya Kenya ama hapa Tanzania?
Niseme hivi, mimi sikuwa na management ya mikataba, lakini nafikiri kuna watu walikuwa wananisimamia ambao baadhi yao walikuwa ni wazee wa kanisa. Yeah.
Ndio hao walikuwa wanahitaji kitu nyuma yake, sio kwamba walikuwa wanakusaidia.
Na tuseme hao wazee wa kanisa, kanisa liliwaamini, unajua. Kanisa liliwaamini kwa sababu sio kwamba tulikutana uchochoroni, kanisani. Na mtu anaposema sisi tutamsaidia au mimi nitamsaidia, kanisa si linakuamini na wewe ni mzee wa kanisa. Maana mpaka unaitwa mzee wa kanisa, maana kanisa limekuamini. Na nielewa vizuri. Na wakati mimi nilikuwa mgeni, ndio nimefika tu, sijui chochote Dodoma. Mimi nyumbani Morogoro, nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo Sio rahisi hata mimi kudhani kwamba mzee wangu wa kanisa naweza kanitendea hivi. Sio kama unanielewa, lakini hata kanisa lilikuja kugundua baadaye kwamba japo huyu mtu tulimwamini, lakini sio, hakuwa vile ambavyo hata sisi tuliamini kama ni mzee wa kanisa. Walikuja kugundua vitu vingi baadaye. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hivyo ndio ilikuwa hivyo.
Kuna kitu kikubwa ambacho nakumbuka katika mapito yako yote, katika pito lako ambalo umepitia, ambacho labda kilikuumiza sana siku hiyo, kilikuumiza sana mpaka labda pengine ulikata tamaa ama labda ulifikia hatua labda ya kutaka kumkufuru Mungu na vitu kama hivyo.
Ya, ni kweli sitasahau. Ilikuwa mwaka 2012, 12, 11. 11, nyuma kidogo kama 2010. Hiyo kitu mimi sitakuja kusahau kwa sababu mimi babangu alinilea vizuri kwenye maadili ya kidini tangu niko Muislamu. Babangu alinilea kwenye maadili yale yale ya dini. Unajua Muislamu akiwa na dini ile dini yake haswa. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa nashika dini kweli kweli kweli. Kwa hiyo hata nilipoingia katika Ukristo sikushangaa sana habari ya Mungu kwa sababu nilikuwa naijua. Sawa? Kwa sababu Wakristo Waislamu wote tunachangia amri 10: usizini, usiue, usiibe, usifanye nini. Unaona? Sasa ni siku ambayo naikumbuka, nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu. Kulikuwa na dereva wangu mmoja, sitaki kumtaja jina. Nilikuwa na waimbaji wenzangu, wale walikuwa nilioimba nao Mteule we Macho. Lakini kumbe yule mtu alikuwa ameshaongea na hawa waimbaji wale madancers hapa wote kwamba kuna kitu tutafanyizia Rose hivi kwa sababu amekataa kunipa milioni 15. Umeelewa vizuri? Maana ilikuwa mtu akitaka pesa ukimnyima unapigwa, unafanyiwa vituko, unatengenezwa skendo polisi, unafanyiwa nini? Yaani mtu anaenda polisi kabisa anakula dili alafu anakutengenezea skendo. Unaonaje? Hivi mtu akienda tu akisema kwamba sasa huyu nataka nimfanyie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu polisi bila kulinda maadili yake anakubaliana na yule mtu kunitendea mimi vibaya. Haya, nikuulize swali, hata kama ukipigwa unaenda kushtaki wapi? Maana nikiumizwa kwanza nyumbani, iwe na jirani, iwe na mwenzangu, kitu cha kwanza atakachofanya ni kwenda polisi. Ndio mahali pekee ambapo najua ni usalama wangu. Sasa na huko nako ukienda kuko hivyo unafanyaje? Yule aliyekupiga, anayekufanyia udhalilishaji, rafiki zake ni mapolisi pale. Ukweli hiyo siku nilitoka nimeenda saluni, nimerudi nyumbani. Nilipofika nyumbani akaja akaniambia, samahani, nilikuwa naomba gari yako, kuna mahali naenda kwa ndugu yangu. Sasa nilikuwa naomba nisindikize. Tukishafika huko, mimi alikuwa na wenzake wawili. Tukishafika utatuacha hapo, sisi tutarudi. Naenda shamba kwetu, kuna bibi yangu anakaa huko, mzaa baba, nikamsalimie. Haya, mimi gari yangu mbovu. Mimi nikachukua gari yangu nikawapakia wao watatu tukaenda. Tukafika mahali pale, unaona alipojengewa ile ofisi ya waziri mkuu. Zamani kulikuwa msitu mkubwa pale, palikuwa pori. Nikafika pale nikaambiwa shuka chini. Niliposhuka chini nikaambiwa piga magoti. Nikawekewa bastola hapa kichwani, nikaambiwa piga magoti. Nikapiga magoti. Kwanza nilipigwa, unajua kipigwa ile cha mbwa mwizi. Nilipigwa. Niamue mambo mawili. Natoa hizo pesa au aniue. Nikapiga magoti. Sasa unajua Dodoma ya wakati ule ilikuwaga sio hivi unavyoiona leo. Yaani sehemu kubwa ilikuwa pori. Kwa hiyo nikapiga magoti. Baada ya kupiga magoti pale akanambia sali sala yako ya mwisho. Kweli nilinyoosha mikono yangu hivi. Kabisa nilinyoosha mikono yangu juu mbinguni. Nikaanza kulia, nikamwomba Mungu, nikasema Mungu, mimi ninakufa katika haki. Kama saa yangu imefika kunichukua nichukue. Kulikuwa kumeshanyesha mvua kidogo, kuna manyunyu kwa mbali. Wenzake wamesimama kama pale wawili. Kwa hiyo wakati nimepiga magoti naomba sala yangu ya mwisho, akawa anapiga nini? Bastola hivi anapiga kwa juu, risasi zinadondoka, yani yale maganda ya risasi yanadondoka chini. Sijawahi kutokewa kitu kama hicho tangu nizaliwe kwenye tumbo la mama yangu. Na sikufikiria. Ni bora kuchapwa hata kupigwa kwa kawaida, labda unaweza kupigwa na babako na ndugu yako, lakini kuwekewa bastola hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Sasa huyu si mzee wa kanisa eh? Huyu si ndo anasimamia kazi zangu? Ndio. Na namuita baba, kulikoni leo unanitendea hivi? Akasema yani ndo leo sasa ndo unijue. Siku zote nadhani ulikuwa unanijua, leo ndo unijue mimi nani. Leo ndo nimejifunua wazi unijue. Aliniambia ukweli. Leo ndo najifunua wazi unijue. Ukweli nilipigwa. Huu mwili unajua. Unaona kwa kama ndizi ya kuchoma ndo mwili wangu ulikuwa hivyo hiyo siku. Nilipigwa. Unajua kupigwa? Nakanyagwa umu kichwani, napigwa mpaka nakanyagwa kifuani. Yaani kwa mfano kama unaona hii sehemu ya huku ya mbavu yangu ya huku inaniumaga hadi leo.
Unaona? Sasa nikawekwa mtu kati. Sina pa kwenda, sina pa kukimbilia. Watatu. Na ni mababa ukweli ukweli, ni mababa. Sasa nitaenda kusema nani? Na akasema ole wako useme. Na ni kila nikipigwa nilikuwa naambiwa hivyo, ole wako useme. Ukisema na kuua. Naye watu wanamjua, kumbe pale watu wengi, mimi tu nilikuwa sijui kwa sababu ni mgeni, lakini watu wengi walikuwa wanajua mtu ni hatari sana. Basi nikakaa pale, nilipigwa sana kusema kweli. Mwisho akaanza kupiga risasi juu. Sasa kumbe pale kwenye msitu kuna mzee alifunga mbuzi, akawa anachunga na kale kamvumvua, lakini akawa analisha mbuzi. Na nisikia vizuri. Yule mzee akawa anasikia, akachungulia. Ndio ghafla akasema, uwe, uwe. Sasa wale walivyosikia huo mwangu unapigwa, walikimbia wote, yeye pamoja na wenzie. Wakaniacha pale niko na hali mbaya. Niliingia kwenye gari yangu hivi, yani nimejiinua, yani kama kumbe sio ile kunipeleka, walisema twende kupeleka, yani waliniteka kabisa. Nikapelekwa bwana. Nikamwambia yule mzee nakufa, nisaidie. Nikarudishwa, nikaendesha gari kwa shida, narudi nyumbani kwangu. Nikafika hata mahali alipojenga pale Royo, palikuwa pajengwa hoteli. Nilikutana tu na mwanajeshi mmoja, nikamwambia naomba nipeleke nyumbani. Vipi? Nikamwambia nipeleke, sikuongea. Nafika nyumbani watu wangu wako, kumbe alivyotoka kule kunipiga mimi, alikimbia moja kwa moja nyumbani kwangu. Na nielewa vizuri. Akaja akamwekea dadangu bastola kichwani, akamwekea mfanyakazi wangu, akamwekea na mtoto wangu. Unajua mtoto wangu alikuwa na miaka mingapi? 5. Akamwekea bastola mdomoni ya. Ole wenu mtu aongee, nitawaua wote. Tukafunga kinywa. Kwa ina maana tulikuwa tunatamani kusema, lakini utasema wapi? Na je, hata kipatikana mtu useme, akijua umesema, si unaondoka? Kwa tukawa tunaishi hivyo kama yani ni kama vile tulikuwa yani kwa nimetekwa, lakini kuna mtu alikuwa anajua kwamba nimetekwa. Niko jukwani naimba nimetekwa. Niko kwenye mkutano naimba nimetekwa. Niko kanisani pale nimetekwa. Hakuna mtu alikuwa anajua, ndio maisha nilikuwa naishi hivyo. Yaani kama movie. Naelewa vizuri. Siku moja nikamwita mzee mmoja wa kanisa tu, akaniambia mbona sikuoni kama una afya nzuri, huna amani. Watoto wangu walikuwa wakikaa hivyo wananiangalia. Saa zote walikuwa wananizunguka hivi. Hata saa ingine ifika mahali tukamwambia unaenda shule, hataki kwenda kuniacha peke yangu. Na alikuwa dogo. Binti yangu hata angekuwepo hapa leo. Ni binti ambaye ameshuhudia maumivu yangu, vipigo nini. Mpaka akasema, kwani mama, haya ndio maisha wanawake wote wanaishi duniani? Kaambia hapana. Kwa nini nakutendea hivi? Sikudanganyi, mpaka binti yangu akasema nitasoma sheria ili nijue kwa nini watu wanakuwa huru kufanya mambo kama haya. Naelewa vizuri. Kwa nini watu wanafanya mambo kama haya? Sitaki uonevu. Lakini nakwambia nilikaa. Ndio maana nilikuwa napanda jukwani nimetekwa. Hakuna mtu anajua. Naimba nimetekwa, niko studio nimetekwa, nafanya nini nimetekwa. Kwa hiyo ina maana hata vitu vingine nilikuwa naambiwa utafanya hivi, utafanya hivi, lakini sio kwa ridhaa yangu. Nikimnyima pesa hiyo kupigwa au kudhalilishwa, au alifika mahali anatengeneza deal, anaenda anachukua baadhi ya watumishi wa serikali ambao sio waaminifu, anasema mtengenezeni skendo hii, akija hapa mpigeni milioni 30. Ndio hivyo kwa anafanya. Haya, mimi sina, chukua gari wanauza. Na gari yako unajua unakuta tu imeshauzwa hata ujui. Kama mimi gari yangu ya mwisho ilichukuliwa, nilikuwa tu nimekaa car wash, naosha gari yangu. Nikashangaa gari ya kuchukua magari kaja na watu wote tuna oda ya mahakama na nini na nini. Akachukua gari yangu waka. Sasa nitaenda kuzungumza nani? Prado ilikuwa na milioni 40 na. Yeah. Wakachukua kaondoka naye. Lakini walikuwa yeye, kuna dada mwingine, kuna dereva huyo dada, kuna dereva walikuwa wa kwangu, kuna huyo baba. Kulikuwa na watu kama 6 7 hivi. Na wengine watumishi wa serikali. Basi wakachukua wakauza, wakagawana pesa. Sijawahi kusaini hiyo gari popote kwamba nimeuza au nini. Ilichukuliwa tu hivyo. Lakini sasa nitaenda kushtaki wapi? Wakati watu waliotengeneza kila kitu ni watu wa serikali. Unafanyaje? Na ni watumishi wa serikali, unafanyaje?
Mpaka sasa Rose, kuna haki yoyote umeipata kutokana na hayo ambayo umepitia? Haki kabisa. Kana kwamba unasema kwamba at least moyo wangu una amani, nimepitia mapito magumu, lakini sasa hivi kuna haki nimepata, whether ni ya kimbingu, ya kiroho ama ya kimwili.
Namshukuru Mungu kwa sababu moja. Unajua wakati niko hospitali niseme, wakati nimekuwa hospitali, kwa daktari aliniambia, unajua nilikuwa nalia sana mpaka damu zilikuwa zinatoka puani hivi. Nilipata shida, mimi nilipata shida sana.
Kwa sababu ya mawazo. Mpaka nilipopimwa nikakuta seli zangu za damu zinajikunja, zinakauka. Unaona? Kwa sababu nilikuwa sili, depression, sifanyi chochote. Naumwa mpaka mishipa hii ya kichwa imesimama, mpaka damu zinanitoka puani, mdomoni, wapi. Ukweli wa madaktari walijitahidi kwa kiasi kikubwa sana kufika mahali mpaka unaona leo niko mzima hivi. Sasa wakati nimefikia hayo yote, kitu kikubwa ambacho walifanya nje na kunitibia tu kwa sababu ya ile hali, lakini kunisaidia kunijenga kisaikolojia kwamba hii dunia kila mtu ana mapito yake, na kama kila mtu ana mapito yake, umeshapitia, imekuwa, achilia kabisa. Usiende kudai chochote, usiombe chochote, usiende peleka mtu popote. Hebu huyu Mungu ambaye ulimwimbia miaka yote, kama hatakupa, maana uliimba ndo Mungu akakupa, kama Mungu hatakurudishia. Ukweli nilikaa nikaja nikakuta viwanja vyangu vimechukuliwa, vimeuzwa. Basi ukweli mimi nazungumza tu kweli, nazungumza kwa sababu Mungu ni mkubwa sana. Mpaka hivi unaona naishi, madaktari wanipigia simu kama kuna kitu kinanitatiza, nafika mahali naona kama sijiwezi, nampigia simu anasema usiwaze, endelea kusimama hivyo. Kwa nikaja nikajivika ujasiri, nikarudi nyumbani kwangu, nilikuta sufuria moja tu na mtoto wangu alikuwa anasoma chuo ameacha yuko nyumbani. Nikarudi nikasema Mungu nisaidie. Nikapigwa simu na mchungaji mmoja kutoka Mombasa, anaitwa Bishop Daniel, akaniita Mombasa. Nilipofika Mombasa akanichukua pesa akanipa kama milioni 6 hivi. Nikaja kulipa school fees ya mtoto wangu akarudi shule. Unanielewa vizuri? Rudi shule. Kwa hiyo wakanitia moyo, nikaondoka nikaenda kupumzika kwanza Mwanza. Kwa nilipofika Mwanza nilifika kanisa moja la AIC pale Sengerema, nikakaa pale, wachungaji walinitunza. Baadaye wakanichukua wachungaji wa makanisa Anglikana wakanitunza ile miezi ya mapumziko kabla ya kuanza kufanya kitu chochote. Baadaye ndo nikarudi nikaja kutengeneza wimbo wangu wa kwanza unasema Yesu karibu kwangu, baada ya mapito yangu nikamaliza. Sasa hivi ndio hii nimetengeneza albamu yangu mzima ya Miamba Imepasuka. Kwa hiyo naendelea vizuri, na kama gari Mungu amenipa,
Umepata gari nyingine tena?
nimepata gari yangu nzuri tu Harrier, Mungu amenipa. Kama ni viwanja vyangu Mungu amenirudishia tena zaidi ya vile ambavyo wao walichukua. Kiukweli kuchukuliwa kiwanja kimoja afu kupata heka 10 na hivi, unajua ni muujiza, sio kitu cha kawaida. Unaona? Lakini namshukuru Mungu hata niliporudi kuna wachungaji na watu wengine walikuja kuniona, of course, kwa sababu kule watu walikuwa hawawezi, walikuwa hawaruhusiwi kuingia pale hospitali. Wengine walitoka huku Tanzania wakataka kuja kule kuniona, lakini walizuiliwa kuingia hospitali kwa sababu hata ukina Anastasia na wakwambia walikuwa waingie ovyo hospitali. Ilikuwa ni oda maalum. Kwa hiyo nikawa nahudumiwa pale, serikali ya Kenya ikawa inanihudumia, Tanzania ilituma ubalozi wakawa wamekuja pale kuniona. Kuna pesa walilipa kidogo kwa ajili ya vipimo na vitu vingine. Kwa hiyo hivyo walisaidiana, namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Na mimi ili kurudi kuwatia moyo na kuwatia nguvu wale ambao wamenisaidia, niliamua kufanya kazi kweli kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii sana. Na niliamua kusimama kwa ujasiri. Na mpaka leo kama unavyoniona naendelea kwa ujasiri sana. Sina uchungu na yoyote. Sina kinyongo na yoyote. Sifikirii chochote. Kama Mungu amenirudishia, basi naweza kusema hivi, labda mimi niseme hivi. Ndiyo vilikuwa kwangu, lakini havikuwa vyangu. Vilikuwa kwangu, lakini havikuwa vyangu. Kwa hiyo saa hii ndo Mungu ameanza kunitengenezea vya kwangu.
Funzo lolote ama neno lolote la kuwapa wanamuziki wa Injili, kwa sababu tunaamini wewe ni icon. Yaani wewe ndio, kuna watu ambao nyie ndio mlichonga muziki wa Injili mpaka sasa hivi tunakuja kuona wakina Goodluck Gozbert, wakina Joel Lwaga, wakina Paul Clement, wakina Angel Benard. Ni nyie ndio mlitengeneza njia.
Tulitengeneza njia kwa kweli.
Chochote cha kuwafunza hawa vijana ambao sasa hivi wapo kwenye muziki wa gospel wanamtumikia Mungu.
Mimi kitu cha kwanza ninao mengi ya kuwafunza, na naweza kusema kwamba hata yale niliyopitia nilipita kweli na nikaumia mimi, lakini najua niliumia kwa ajili ya wengine, kwa sababu wote tusingeweza kupitia jaribu moja. Lakini kitu ambacho ningeweza kuwaambia wanamuziki wa nyimbo za Injili, potelea mbali, iwe unamwimbia Mungu katika roho na kweli, iwe unaimba kwa faida yako mwenyewe, lakini saa inafanya nini? Inakuja. Shetani yuko kazini. Wewe kutaja Yesu tu pale, yeye kwake ni shida. Usifikiri amekuacha salama. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wasikae mguu ndani, wasikae mguu nje. Kama wanaingia huku waingie moja kwa moja, na kama wanatoka watoke moja kwa nini? Kwa moja.
Yaani sio mtu leo tunamuona hapa, kesho pale. Unapojaribiwa, ikifika mahali unajaribiwa, Mungu anashindwa kusimama na wewe. Asimame Mungu yupi? Maana huku upo, huku na huku upo. Asimame Mungu gani? Nimejifunza sana katika mapito yangu. Kwa mimi ningewaomba watulie, yani kama mtu anamtumikia Mungu akumbuke kuna kujaribiwa. Na katika kujaribiwa si kwamba Mungu anakuwa mbali, ila anatupima, je, katika jaribu tutamwacha Mungu? Katika jaribu tutamwacha Mungu? Na unapoingia, unaposema unamuimbia Yesu, ina maana ni kama vile umefunga ndoa kabisa. Kwa siku ukimwacha Mungu, Mungu naye anakaa pembeni na wewe shetani anadili na wewe. Kwa hiyo na shetani hapendi vile unavyoimba, kwa sababu alikuwa mwimbaji. Kwa hiyo hapendi, atatengeneza mazingira yote ya kufanya wewe ushindwe. Kwa hiyo kama walikaa mguu pande mguu sawa, wakae sawa sawa. Na kama walikuwa naona labda wanaimba tu kama wanaimba, hata kama wanaimba tu hivi, kitendo cha kutaja Yesu tu ni vita, wajue hilo, walijue. Na kujaribiwa lazima. Kwa hiyo wajipange, kila hatua mwimbaji unayokanyaga, kumbuka Mungu yuko hapa, shetani yuko hapa kabisa. Mungu yuko hapa, shetani yuko hapa. Kwa hiyo wawe makini sana. Mungu amewaamini, ndio maana amewapa karama ya uimbaji. Sisi watumishi wa Mungu, mpaka Mungu anakupa kipawa, anakutuma. Kukutuma kwa watu ni ile kukudhihirisha, sasa kukuinua. Tulikuwa tumjui Good Luck Gosbet, sasa tunamjua. Tulikuwa tumjui Joel Lwaga, kuna Joel Lwaga. Tulikuwa tusijui kuna Angel, sasa kuna Angel jamani. Angel ameimba. Kwa hiyo Mungu anakutambulisha kwa watu kwa sababu amekuamini. Hakuwezi kukutambulisha kama hajakuamini. Sasa utajaribiwa kulingana na imani yako pia. Kwa hiyo usitoke kwenye miguu ya Mungu ati kwa sababu kuna mahali unapita kwenye dhiki. Nafikiri kabla pia hatujawa maarufu, tulikuwa pengine tuna maisha ya shida tu huko, si ndio? Kama mimi kitu ambacho kilinifariji ni kwamba kwani kabla ya kuwa maarufu babangu alikuwa na gari, alikuwa hana. Alikuwa na pikipiki, alikuwa hana. Alikuwa mkulima wa kawaida. Nilienda shuleni pekupeku, nikivaa ndala ndo nimepanda nimevaa kiatu cha thamani. Kwa hiyo hata kama mtu kachukua vitu vyangu vyote, si nimebaki Rose yule yule tu. Kwani shida iko wapi? Kipawa hajaniondolea. Hajaniondolea Mungu wangu ndani. Na bado kama maisha ya umaskini, mimi nimeishi maisha ya ufukara sana. Unaelewa? Japokuwa mimi nilivyo kama Rose. Na hii nawaambia watu wanielewe. Mimi nilivyo kama Rose, sijawahi kuamini katika kushindwa. Hiyo hakuna. Yaani una maana unaona kelele zote mitandaoni zilisema, kila mtu aliongea lake, mwenye kutukana alitukana, mwenye kufanya hivi alifanya hivi, ele wakamaliza. Sikiliza. Namjua Mungu ninayemwabudu. Namjua Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu aliyeumba viumbe vyote. Mungu ninayemwimbia, Mungu ninayemwamini na kumwabudu, namjua. La pili, sina mashaka na yeye. Kwa sababu katika jaribu lolote linalokuja kwako, yeye anabaki kuwa Mungu. Na anaachilia jaribu ili akufundishe. Lakini pia Ayubu alipojaribiwa hakutenda dhambi. Mke akasema, wewe mkufuru Mungu kafe. Na mimi wengine akasema, si uache huo uimbaji, watu wanakutukana hivyo na kudhalisha, bado tunataka kuimba. Mwingine akasema sijui nini. Nikawaambia katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu. Na la mwisho tu labda mimi nimwambie, katika pito langu lile ambalo nimekuwa nalo, na naomba watu wote wanisikilize, katika pito ambalo nimepitia, hakuna mahali popote niliwahi kukutana na Mungu kwa ukubwa kama ambao nimekutana naye kwenye hili jaribu. Hapa ndo nilimuona Mungu. Wakati wote nilimwamini Mungu, lakini kwenye jaribu ndipo nilipomuona nani? Mungu. Ana kwa ana hivi hivi. Kwa hiyo ukiona hata nimesimama leo, sio nimesimama tu kama propaganda, kama vile nafanya siasa. Hapana, nimekutana na Mungu mwenyewe. Unajua unafika mahali unapata shida, hakuna rafiki, hakuna wale waliokaa karibu yako ndo nasema hawa ni wenzangu, watanitia moyo, watanifariji. Wanaondokaga wote. Tena unawakuta kwenye mitandao wao ndo wanaandika comment mbaya. Kama mfano nilipo hospitali, kuna mwimbaji alipigiwa simu hapa Tanzania na Solomon mkubwa. Akapigiwa simu kabisa. Ndio nimepelekwa kama na wiki hivi. Akaambiwa jamani, tuko hapa hospitalini lakini kuna bills chache ambazo zimebakia, sijui wenzetu huko mmejipangaje. Yule mwimbaji mkubwa tu akasema, kwani siafe tu, mbona Tachi Balonza alikufa? Ndio jibu alijibu. Mwimbaji mkubwa kabisa wa Injili.
Bukuku.
Hapana, hapana, hapana. Bukuku hakuwepo bwana. Bukuku tangu ni mimi nizaliwe, tangu nimekuwa mimi nimekuta kwenye game mpaka leo. Ni mtu ambaye tuseme nini?
Nilitamani hivyo sikia naimba na mimi nikaimba. Naelewa vizuri. Mimi nami unaona nimekuwa Rose, lakini kuna watu walitengeneza njia na mimi nikapita. Kwa hiyo naheshimu sana mafuta ya watu. Huku Jennifer Mgendi, kina Jangala Soni, kina nani huko, naheshimu sana mafuta ya watu. Sababu unajua watu wanapoimba ndipo wanapotengeneza, wanapoinua kile kipawa kilichokuwa ndani yako. Unanielewa vizuri. Kwa hiyo alipojibu hivyo kwamba siafe tu, mbona hata Angela Chibalonza alikufa. Unajua yani niwaambie ukweli, Solomon ni mwanaume lakini alilia pale hospitalini. Na unajua ile loudspeaker tumesikia wote, maana tulikuwa wengi, sio watu wawili. Tulimshangaa. Lakini namshukuru Mungu, mtu kama Neema Mwaipopo alitoka Tanzania akaja Nairobi, akahakikisha anaingia kuniona, na ubalozi ukamruhusu akaja akaniona. Hata siku natoka Neema Mwaipopo ndo alikuja akanichukua, ndo akanirudisha mpaka mpakani kina Anastasia, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo kuna waimbaji walisimama na mimi, na yule ambaye alisema kwamba ni bora afe tu, mbona Chibalonza alikufa, sawa, lakini mimi sikufa, labda tu nimwambie pole na nimekusamehe kwa sababu sikufa kama ulivyotarajia. Bwana ameniacha kwa kusudi, kwa ushuhuda na kuwatia moyo hata vijana na waimbaji wadogo ambao sasa hivi wana pengine alishashiba umaarufu, si ndio? Lakini kuna vijana wanahitaji kujua kwamba nikipita kwenye jaribu nitasimamaje. Kwa hiyo Mungu amenibakiza kama ushuhuda ili pia kuwasaidia vijana wengine wanaoanza. Yaani hata wanapopita kwenye magumu waelewe kuna kushinda. Hata wakianguka waelewe kuna kuinuka. Yeah.
Basi mtumishi wa Mungu Dada Rose, tukiwa tunamalizia kabisa, utukumbushe kidogo hata kionjo chochote kidogo cha zamani kidogo, si utatuimbia utamu wa Yesu sijui ni hivi kidogo kidogo tu.
Ai. Kamata pindo la Yesu shikilia. Ale kamata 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 shikilia. Ale kamata kamata. Le, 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 le. Mteule uwe macho ni siku za mwisho. He, he.
Amina sana. Asante sana, nashukuru Mungu kwa uwepo wako. Mi nasema hii ni ibada, yani hii ni ibada kwa sababu ni Jumapili, hii ni ibada kamili. Na hicho ambacho umezungumza, mi nadhani haya ni mahubiri tosha ambayo umewapa watu leo, kwa sababu ni mapito, umewaelezea namna ambavyo watu wamepita, yani ni mahubiri tosha. Mimi nakushukuru na Mungu akubariki sana.
Amina sana. Mungu akubariki na kuombea Mungu akutunze, akusimamishe. Amen.
Asante sana, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Asante kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi katika ibada hii nzuri kabisa. Mimi naitwa Mchaga Oje. Asante.